Tamari. Hii ni sehemu ya 4. Mwandishi ni Pablo kupitia 0765946596 na msimuliaji wako ni Adams Kyunda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Inapoendelea, Tamari Nicholas ndio jina lililopewa na wazazi wake. Alikuwa mtoto wa kipekee kabisa katika familia ya mzee Nicholas, familia ambayo walikuwa wana kipato cha saizi ya kati. Namaanisha hawakuwa matajiri wala hawakuwa maskini. Majukumu yote waliyatimiza vyema katika familia yao. Mungu aliwabariki wakawa wana nyumba kubwa pamoja na gari mbili za kutembelea. Mzee Nicholas alitengeneza vitega uchumi vingi ambavyo vingine ndio vilivyokuwa vikimsomesha Tamari. Msichana huyo hakuwa na uzuri wa kutisha, lakini alitingisha mno katika chuo cha Mlimani. Alikuwa katika orodha ya warembo watano wanaosumbua kwa uzuri hapo chuo. Wanaume wengi walijaribu kumnasa, lakini hakuna aliyeambulia kitu. Wapo waliokuwa na fedha, magari, walijaribu kumrubuni, lakini walishindwa kumpata. Wale waliokuwa masharobaro wa mavazi nao kutumia unadhifu wao na uzuri wa sura walitupa karata zao, ila ilikuwa hola. Alikuwa msichana, alikuwa na msimamo thabiti kabisa. Hata marafiki aliokuwa nao pale chuoni walikuwa wakimshangaa sana Tamari. Hakuonekana hata siku moja akiongea na mwanaume kimahaba. Hakuwahi kumwambia rafiki yake yoyote juu ya mahusiano yake ya kimapenzi. Hata walipomuuliza hakuwa na jibu. Alikuwa ni msiri sana huyu mdada katika sekta ile, na hii ilimfanya tofautiane na wenzie. Uzuri wa Tamari uliomfanya watu wengi wampende ni kuwa mcheshi kwa kila mtu, kuwa na majibu mazuri kwa kila aliyekuwa anaongea naye. Hakuwa na nyodo nyodo kabisa wala kuringa, kutokana na uzuri wake ambao ulipromotiwa hapo chuoni na kupambanishwa na warembo wengine. Yeye alikuwa kimya alipopambanishwa. Kwenye sekta ya uzuri alijiona wa kawaida, ingawaje alikuwa akijikubali sana. Ujio wa Pablo katika maisha yake ulikuja tofauti. Alijikuta akitamani kumjua mwanaume huyo. Alipopata kulijua jina lake na kufahamu kuwa Pablo alipata namba katika simu ya Gilbert, akapata shauku ya kumuuliza mengi Gilbert. Kilichomfanya afanye hivyo ni baada ya Pablo kutochoka kumtumia zile jumbe. Alikuwa akisumbuliwa na wanaume wengi waliokuwa wakimtaka, lakini si kwa staili hii ya Pablo. Ilimkosha sana. Siku iliyofuata baada ya kuongea na Pablo na kulijua jina lake, akatafuta wasaa wa kuzungumza na Gilbert. Kweli akapata. Wakiwa katika kikundi wanadiscuss sehemu tulivu, wakibadilishana hili na lile. Yeye Gilbert hakuwa anajua chochote. Hakuwa anajua chochote kabisa kuwa Pablo alichukua namba ya Tamari, licha ya kumkanya sana kuwa msichana huyo hakuwa saizi yake, na kwa kuwa anaheshimiana naye hatuweza kumpatia namba yake.
Hivi Gilbert, Pablo unafahamiana naye kivipi?
Tamari akamtwanga swali Gilbert ambaye alikuwa busy na simu yake huku akiongea na wanakikundi wengine, lakini swali lile lilipenya vyema masikioni mwake, akajikuta akishtuka kulisikia jina la Pablo kinywani mwa Tamari. Akageuka na kumtazama msichana yule aliyekuwa katika hali ya kawaida tu.
Pablo yupi? He? Kwani huna rafiki anaitwa Pablo? Wewe umempa namba yangu anitongoze?
Tamari kama akauliza, na Gilbert uso wake ukabadilika na kuwa wenye hasira.
Shenzi yule. Namba yako alichukua saa ngapi? Tamari, samehe, nina rafiki yangu anaitwa Pablo, nimesoma naye msingi. Kuna siku alikuja home ukapiga, ulikuwa unaniuliza masuala ya business project, ndipo nadhani alipokusikia. Alikusikia alafu niliweka loudspeaker, utanisamehe tu Tamari. Aha, okay, sawa sawa Gilbert, una picha yake nimwone? Hapana, sina. Mtu mwenyewe mshamba mshamba tu, anauzauza nguo Magomeni. Leo nitampa kazi yake kuiba namba za watu. Gilbert, mwache tu.
Mazungumzo ya wawili wale yalikuwa yakisikika na wanakikundi wale hayakudumu sana. Wakabadilisha mada zingine na wote wakawa wanaongea na kubadilishana mawazo kuzidi kupunguza masaa. Lakini yote yale yaliokuwa yanaendelea, Gilbert alikuwa na kinyongo kikubwa na Pablo. Akatamani hata aende kwao akamkanya akome kwa alichokifanya. Akatamani muda ufike akamchane vema atakapofika nyumbani kwao. Alichokitamani ndicho alichokitekeleza, kwa kuwa jambo lile aliliweka rohoni. Alipofika nyumbani kwao, kabla hata hajafanya chochote, akampigia simu Pablo.
Hello. Oye, niambie ndugu yangu Gilby the baddest. Ona leo umeamua kunikumbuka.
Pablo alianza kwa bashasha alipoipokea simu baada ya kuwa na rafiki yake kipenzi amempigia.
Sasa Rafa, na nani alikwambia namba ya Tamari katika simu yangu? Ngedere, umechukua ya nini? Ulivyokuwa bwege umenitaja vipi? Afu ngojea nikwambia kitu, mazoea ya kijingajinga mimi nakwambia yaishe kuanzia leo, iwe mwanzo na mwisho. Pumbavu.
Simu ikakatwa na maneno yale yalikuwa kama mtu alikanyaga msumari akiwa peku peku. Pablo akaishiwa pozi, hata nguvu ya kumpigia Gilbert kumwomba msamaha akakosa.
Da, huyu dem naye kamwambia.
Akajisemea mwenyewe na kuumia sana moyoni mwake. Akachukua simu yake na kumtumia jumbe Tamari.
Mambo Tamari, nategemea ni mzima wa afya. Sasa Tamari, na umefanya nini? Mbona umwambie Gilbert kuwa mimi nimechukua namba yako kwenye simu yake? Mwenzako kanipigia simu, amediriki kuvunja hadi urafiki kisa jambo hili. Asante bwana Tamari, mimi naona pia nakukera, sitakusumbua tena kutumia message.
Pablo aliandika ujumbe ule kwa uchungu kisha akautuma kwa Tamari. Of course alitegemea kujibiwa baada ya message ile kumfikia mlengo, lakini hola. Akaamua kutulia na kwa hasira zilizomwingia pale pale akafuta namba ya Tamari katika simu yake. Siku zikaanza kusogea taratibu, huku Pablo akajitoa katika mbio za kumfukuzia Tamari. Hakutaka kujisumbua tena kumtumia ujumbe wala kumpigia msichana yule ambaye alisababisha rafiki yake Gilbert kumchunia. Gilbert aliamua kweli kabisa na alimbloki mwenzie, hata alipokuwa akimtafuta alikuwa hapatikani. Kifupi, alimtoa rohoni rafiki yake na kupanga katika kichwa chake kuwa hata siku Pablo akija nyumbani kwao basi amchane mbele ya mama yake. Pablo yeye aliumia sana jambo lile la kukosana na rafiki yake, hakumwambia mtu. Aliamini Gilbert zile zilikuwa hasira tu na kwamba baada ya muda zitatoweka tu zenyewe. Kikweli hali yake ilikuwa ya huzuni. Hata marafiki zake Tamari chuoni waliona, lakini walipomuuliza alijibu yuko sawa. Hali ya yeye kuwa na huzuni ilipelekea mpaka mama yake nyumbani kumuuliza alikuwa amepatwa na nini kwa kuwa alikuwa mnyonge na mwenye huzuni kubwa. Alipoulizwa alijibu yupo sawa. Mama yake hakutaka hata kumdadisi sana, kwa sababu alijua yatakapomfika ya kumfika basi atasema. Yeye mwenyewe alijishangaa sana Tamari, kwa kuwa alikuwa hajizoea kabisa ile hali. Tamari roho yake ilikuwa ikimuuma baada ya Pablo kusitisha kumtumia message na pia kumwambia hatamtafuta tena, kwa sababu alivunja makubaliano walioweka kuwa asimwambie Gilbert kwamba yeye aliiba namba yake katika simu yake. Zilipita wiki mbili, hakupata ujumbe wowote kutoka kwa Pablo, hata kupigiwa simu. Yeye mwenyewe hakufanya hivyo, lakini alijikuta akikosa raha. Alitamani kumpigia simu mwanaume yule aongee naye, hata kumwomba msamaha, lakini akawa anasubiri mwanaume yule aanze. Alichokitamani ndicho alichokifanya. Uzalendo ukamshinda, na siku hiyo akiwa katika chumba chake amejiegesha kitandani, akaitafuta namba ya Pablo. Hakuwa amemhifadhi katika listi ya majina yake, lakini uzuri ni kwamba alikuwa hajafuta message zake. Akaingia katika uwanja wa jumbe na alipopata message za Pablo akaichukua namba yake na kuiandika vema pembeni. Akatulia kama sekunde 30 hivi kabla ya kuipigia na kuwaza vingi katika kichwa chake. Akili yake iliporidhika, akabonyeza sehemu ya kupiga na kuipelekea simu masikioni. Simu ile iliita mpaka ikakata, jambo ambalo lilianza kumuumiza sana Tamari. Hakusita, alitaka kughairi kwa kuwa hakuwa mtu wa kubembeleza bembeleza vitu, lakini akaipigia tena na haikuchukua muda ikapokelewa na Pablo ambaye alianza na hello.
Hello, mambo vipi?
Tamari akajibu na kumshtua sana Pablo ambaye yeye hakutegemea kabisa kusikia sauti ile. Moyoni mwake alikuwa ameshanawa mikono kumsumbua mwanamke yule alikuwa anampenda sana, na ndio maana alijikaza kiume na kufuta namba yake ya simu. Mwanzoni alitamani sana kumpigia ama kumtumia ujumbe wote, lakini shauri la kujikaza na kuamua kumpotezea mwanamke yule lilishinda katika nafsi yake. Hivyo kusikia sauti ya Tamari ilimshtua sana. Wakati ule alikuwa nyumbani kwao akipata chakula cha usiku baada ya kutoka katika mihangaiko yake ya hapa na pale. Mambo Tamari, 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 eh? Pablo akauliza huku akiwa kama mtu aliyepatwa na kigugumizi, jambo lililosababisha kusikia kicheko mubashara kutoka kwa Tamari.
Ndiyo jamani, Pablo mzima I miss you, I miss you.
Aliongea Tamari kwa sauti tamu yenye kuleta raha. Sauti ile ilimfanya Pablo kuhisi kushiba ghafla. Alijikuta akinyanyuka na kumwacha mama yake na mdogo wake waliokuwa wameketi wote kwenye mkeka kumshangaa. Pablo akajikokota mpaka chumbani kwake na kuketi kitandani kwake.
Maongei jamani, Pablo, kwani bado hujanisamehe tu?
Na amna, nilikuwa nimekaa sehemu mbaya, hata mimi nimekumisi Tamari, nimekumisi.
Mungu, ungekuwa umenimisi ungenitumia hata message. Au ndo ulikuwa umekasirika kisa mie kumwambia Gilbert kuwa ulichukua namba yangu kwenye simu yake?
Sio hivyo. Mambo mengi mama, si unajua maisha magumu. Pablo akajibu na kukaa vizuri na kumsikiliza Tamari aliyemshangaza kwa maana siku hiyo alikuwa akiongea kwa bashasha.
Haya bwana, kwanza nilikuwa nakusalimia Pablo wangu, nilikumisi. Pili, nilikuwa naomba msamaha kama nilikukwaza. I'm sorry.
Tamari
Akaongea kwa utaratibu na kumsisimua Pablo ambaye
alitabasamu
katika uso wake na kujisikia raha juu ya maneno yale.
Bwana Tamari, mie nilikuwa nimeshakusamehe muda mrefu tu, yaani wewe usiofu kabisa, Pablo akajibu na kusababisha Tamari kucheka kiuchokozi.
Haya haya, kama umenisamehe Pablo, usiku mwema. Naomba basi usinichunie, huwa nitumia message, alafu mimi nakuwa nakupigia kila nitakapojisikia kuongea na wewe. Okay, bye bye.
Aliongea Tamari na kukata simu. Pablo furaha alikuwa nayo hakujua hata afanye nini. Akanyanyuka katika kitanda chake na kurukaruka kama mwehu. Akatamani hata kupiga kelele, lakini hakutaka kuzua kwa maswali kutoka kwa mama yake.
Huyu Tamari ni wangu,
aliongea mwenyewe na kufufua matumaini mapya ya kuendelea kumfukuzia msichana yule ambaye alikuwa
ameshaingia kwenye laini.
Itaendelea.
Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa nambari 0712505163. Lakini pia unaweza kuipata simulizi hii ndani ya YouTube channel iitwayo Simulizi Mix. Tembelea na subscribe sasa. Pia unaweza ukadownload application ya Simulizi Mix kupitia Play Store bure kabisa.